Msanii maarufu nchini Tanzania Harmonize ambaye anaifanya vizuri sana katika game la muziki wa Bongo Flava, na vile vile pia ni mtu ambaye asiyependa mambo mengi, hupenda kujionyesha kila anachokifanya hasa katika uasilia wake, maana tofauti na wasanii wengine. Sasa bwana, hivi karibuni Harmonize amejiandaa vyema kutoka alipokuwepo mjengoni kwake na kwenda katika kambi ya Yanga, kwenda kule Kigamboni kwenda kuwasabai wale wachezaji wa Yanga. Nadhani watu wengi mnafahamu kwamba Harmonize ni shabiki kindakindaki wa timu ya Yanga Africa. Sasa hivi karibuni ameenda kuwapa hai Yanga kule kambini kwao, lakini pia vile vile ameshare picha mbalimbali ambazo zikionyesha akiwa amepiga na wachezaji akiwepo Bangala, Aziz Ki, Faisal Salum, lakini vile vile pia akionyesha baadhi ya picha ambayo akiwepo rais wa Yanga alikuwa pamoja naye kwa ajili ya kufanya mazoezi, Yanga wakijiandaa kwa ajili ya mechi ya Jumapili tarehe 23, mechi ya dabi ambayo itaenda kuchezeka pale Benjamin Mkapa siku hiyo ya Jumapili, ambapo patajulikana nani mkali zaidi wa dabi hapa Dar es Salaam. Nadhani mnajua shughuli ya Yanga pamoja na Simba pale wanapokutana tu uwanjani lazima kijulikane. Sasa Harmonize akiwa ameenda pale, sijajua nini ambacho alikuwa amewaambia pia, lakini tumeweza kuona baadhi ya picha ambazo alishare kupitia ukurasa wake wa Instagram. Aliposti picha mbalimbali akiwa yuko na wachezaji na yeye pia kidogo akichezea mpira akionyesha alichokuwa nacho katika uwanja ule wa mazoezi ambapo Yanga walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya kumalizia mazoezi yao kwenda kuwavaa Simba hiyo siku tarehe 23 siku ya Jumapili katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapa hapa jijini Dar es Salaam. So nikujuze tu, hii ni Ayoma Media, tunakuleta story mbalimbali ambazo zimetrend ndani na nje ya Tanzania. Wewe cha kufanya tu ni kutembea katika YouTube channel yetu, kusubscribe, kushare, kucomment ili tukuweza kupata update zote zilizokuwa na ukweli na uhakika. Lakini vile vile pia kutembea katika peji zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa kutufollow tu Ayoma TV. Ciao.